Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, the sound of news. Hii ni habari mchanganyiko. Tunayo habari kutoka huko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwenye Chama cha Mapinduzi, yani CCM, yani chama ambacho kileta ukombozi katika nchi ya Tanzania. Tunajikita katika mchujo wa ndani wa wabunge na madiwani ambao unafanyika katika chama hicho ili kuomba uongozi katika chama hicho ili wagombee katika bunge na madiwani. Ikumbukwe chama hicho cha Mapinduzi kina sheria yao ambayo wanatumia, kila mtu anaenda kuchukua fomu na fomu hiyo unalipia 500,000 kwenye ubunge, kadhalika takriban 200,000 kwenye udiwani. Yaani maelfu na maelfu ndio wanachukua fomu hizo kwenda kuomba kwenye chama ili kugombea. Ikumbukwe kuna vigogo ambao walienda kuomba wadhifa ya kugombea kubunge, ila wameangukia pua. Wameangukia pua, ila mpaka sasa hivi hawajaonesha msimamo wao. Je, watapita wanatoka kwenye chama hicho kwa sababu hawakuchaguliwa au wataendelea kukiunga mkono chama hicho? Akiwemo January Makamba. Huyu alikuwa ni kigogo kabisa ambaye aliwahi kuongoza kwa waziri, kwa mbunge zaidi ya miongo miwili, ila kwa sasa ameangukia pua, hayupo. Kuna Mrisho Gambo huko Arusha, vile vile naye ameangukia pua. Orodha ni ndefu, siwezi taja hadi nimalize. Watu wanajiuliza vigogo hao wataenda kwenye chama cha upinzani? Chama cha upinzani ambako kilikuwa kikionekana kubwa ni Chadema, na Chadema wenyewe mpaka sasa hawajui hatima yao kama watashiriki kwenye uchaguzi au la, kwa sababu wanakataa uchaguzi hiyo bila marekebisho ya katiba, hawaendi kwenye uchaguzi. Bila marekebisho ya katiba hawaendi kwenye uchaguzi, hata kwenda kuweka saini ya mwisho ili kukubali kushiriki kwenye uchaguzi hawakuenda. Je, wataenda kwenye chama ACT Wazalendo ambao kinaongozwa na Zitto Zuberi Kabwe? Huyu alijizolea umaarufu akiwa kwenye chama hicho cha Chadema, ila baada ya hapo akaondoka, wakamuondosha, akaenda kuunda chama chake, chama cha ACT Wazalendo. Wataenda kujiunga naye? Jibu hatujaipata. Je, wataenda kwenye chama cha Chaumma au NCCR Mageuzi? Jibu bado. Mpaka sasa kuna kijana shupavu kabisa anaitwa Baba Levo. Huyu anakuambia ni chawa namba 1 wa Diamond Platnumz. Huyu ni mzaliwa wa Kigoma, amefanikiwa kupenya katika orodha hiyo ya wabunge ambao watagombea katika mji wa Kigoma kupitia Chama cha Mapinduzi, akiwemo na mtangazaji maarufu, mtangazaji nguli kabisa, aliwahi kuwa kwenye East Africa Radio ya hapo Mwanza, maarufu kama Star TV, Barwan Abdalla Muuza, naye alipenya kwenye orodha hiyo ili kugombea ubunge katika mji wa Kigoma. Hii unayosikiliza si nyingine, ni Grand Lac 1 TV, the sound of news. Tunajielekeza tukiwa hapo hapo habari za mchezo katika jiji la Dar es Salaam. Hawa ni mahasimu kabisa, mahasimu wa jadi kati ya Young Africa Sport Club na Simba Sport Club, ambao wakingali wanaangusha angusha wachezaji, wanaleta leta wachezaji, huyu anatambulisha, huyu anatambulisha, huyu anatambulisha, huyu anatambulisha. Ikumbukwe hapo jana kulipitika sekeseke moja kubwa sana ambayo ilikuwa inahusisha mchezaji ambaye alikuwa akitambuliwa hapo kesho jana kwenye timu ya Simba. Kutambulishwa huko walipitia ka video fulani hivi, wanachana picha ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said na kutupa chini na kumuweka kidedea Mo Hamed Dewji. Huyu ndiye kiongozi wa heshima wa Simba. Picha hiyo ilileta vurugu sana kwenye mitandao ya kijamii. Wafanya.